Bismillahi rahmani rahim. Tunaanza SOMO LA TANO, naye ni maarifatu rabbi, elimu ama maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu mlezi. Fa idha qila laka man rabbuk, ukiulizwa wewe ni nani mola wako, faqul, ndiko useme rabbi Allahu alladhi rabbani, Mwenyezi Mungu ni mlezi wangu ambaye amenilea mimi. Wa rabbi ya jamii alalamina bini'amihi, na amewalea viumbe wote kwa neema zake. Wa huwa maabudi laisa li maabudu siwahu, na yeye anatakiwa kuabudiwa na hakuna mwingine anatakiwa kuabudiwa isipokuwa yeye. Ya wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, yani ushahidi tunaotaka hapa, Mwenyezi Mungu ndo Mola wa ulimwengu, kwamba tunamshukuru ama tunamuhimidi Mola wa ulimwengu. Suratul Fatiha aya ya pili. Wa kul man siwa Allahi alamun, na chote kisichokuwa Mwenyezi Mungu ni alamun, yani ni ulimwengu, viumbe na nini vyote vinaingia. Wa ana wahidu min dhalika alalam, na mimi ni mmoja katika huo ulimwengu. Fa idha qila laka bima arafta rabbak, na ukiulizwa vipi utamjua Mwenyezi Mungu, faqul, na nitasema biayatihi wa makhluqatihi, nitamjua Mwenyezi Mungu kwa dalili zake, yani signs, wa makhluqatihi, na viumbe vyake. Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, na aya zake ama signs za usiku na mchana. Washamsi wal-qamar, na jua na mwezi. Wa min al-makhluqati samawati sab'u, na viumbe vyake katika mbingu saba. Wal ardhuna sab'u, na ardhini saba. Wa man fihinna, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Vilivyokuwa wa man fihinna, na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Wa ma bainahuma, na vilivyokuwa katikati ya mbingu na ardhi. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili yake Mwenyezi Mungu pale aliposema wa min ayatihi, na katika dalili za kumuonesha kuwepo Mwenyezi Mungu, al-lailu wan-nahar, kuna usiku na mchana, washamsu wal-qamar, na kuna jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, usilisujudie jua wala mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, bali msujudie Mwenyezi Mungu ambaye ameviumba hivyo jua na mwezi. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kweli nyinyi ni wenye kuabudu. Suratul Fussilat aya 37. Na aya nyingine inakuja inasema inna rabbakum alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wenu ambaye ameumba samawati wal ardh fi sittati ayyam, ameumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akalingana sawa katika arshi yake. Yughshi al-laila an-nahar yatlubu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujumu musakharati bi amri ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Yughshi al-laila an-nahar, huitoa usiku ni usiku akafanya mchana. Yatlubu al-hathitha washamsu walqamar wan-nujumu musakharat, hizi jua na mwezi zote na nyota stars, musakharat biamri, zinatembea kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Ala lahul khalq, zindukeni ni kwake yote, maumbile hayo ni yake Mwenyezi Mungu. Wal amr, na amri ni yake. Tabarakallahu rabbul alamin, na kutakasika ni kwake Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu. Sura Al-A'raf aya 54. Anasema wa rabbu huwa ma'budun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuabudiwa. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu, enyi watu. Sasa hapo wanaingia makafiri, Waislamu wasiokuwa na dini. Ubudu rabbakum, muogopeni au muabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum. Kwa nini ameambatanisha kuumba? Kwa sababu masuala ya kuumba hamna mtu anapinga, wote tunakubali tumeumbwa. Sasa huyo alowaumba muabuduni.
Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, aliwaumbeni nyinyi na aliwaumba waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili iwe ni sababu ya nyinyi kuwa wacha Mungu. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha, ni Mola ambaye amewajalieni nyinyi ardhi kuwa tandiko. Wasamaa binaa, na samaa akafanya kama ni nini? Ni jengo ya, ama unaweza kusema roof. Wa anzala minas samai ma'an, na akateremsha kutoka katika mbingu clouds, mawingu, mvua. Fa akhraja bihi minathamarati rizqan lakum, akayatoa kutoka kwa maji hayo matunda hali ya kuwa ni riziki kwenu. Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, msimjalie Mwenyezi Mungu andada washirika, wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua. Surat al-Baqara aya 21 na 22. Qala Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa mustahiqu li-ibadati, muumbaji wa vitu hivi vyote ndio anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa alivyosema huku mwanzo katika aya zake ni kujua washamsu wal qamar, usiku na mchana, ama kujua makhlukati. Vipi utamjua Mwenyezi Mungu angalia usiku na mchana? Hapa sasa inabidi uende kwa urefu, uingie masomo ya mazingira ndio upate kuelewa Mungu anasema nini, kwa sababu katika usiku na mchana, namna usiku unavyoingia na mchana unavyoingia, kuna utaratibu maalum Mwenyezi Mungu ameuweka ambao haubadiliki. Na katika formula za masomo ya kimazingira tunasema kitu ambacho kiko constant, haibadiliki badiliki, yuko aloiweka. Yaani ina maana hii dunia ingekuwa Mungu hajaumba mbingu na ardhi wala jua na mwezi, ingekuwa sio Mungu ameumba, basi jua kama ipo, ina maana ingeweza kwenda hata miaka 2 jua, miaka 3 jua. Yani kitu ambayo haiko constant inatakiwa ibadilike. Kitu ambayo Mungu hajaumba inatakiwa isiwe na formula, sababu ni chance creation, kitu kimezuka. Kwa hiyo kama kitu kimezuka kinatakiwa kijiendee bila mpango. Lakini utaratibu huu masaa 12 mchana, masaa 12 usiku, na haibadiliki. Najua mahali imewekwa kuna vipimo maalum. Ikiteremka chini watu wanaangamia, ikipanda juu watu wanaganda kwa barafu, ikiteremka chini watu wanakauka, wanachomeka, ardhi inakuwa kavu kwa jua. Sasa ile measurement hiyo ndio itathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yuko. Kwa hiyo tunamjua Mungu sio kwa umbile, tunajua kwa ile ufanisi wa kazi kwamba kama imeweza kukaa jua mahali ilipokaa, ikisogea nchi moja kwenda chini ni shida, ikienda juu nchi moja ni shida, basi hayo mahesabu ni makali sana. Yuko alofanya hivyo. Sasa wewe ita utakavyomuita, lakini ndio muumba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.